Habari. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imewashauri Watanzania kuzingatia taarifa za hali ya hewa ambazo zimekuwa zikitolewa na mamlaka hiyo. Tupate taarifa zaidi kutoka Morogoro.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa mkutano wa baraza la wafanyakazi wa mamlaka ya hali ya hewa, mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo na mwenyekiti wa baraza hilo Dr. Agnes Kijazi amesema ni vyema wananchi wakazingatia taarifa ya hali ya hewa ili kuchukua tahadhari tokanayo na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yamekuwa yakibadilika mara kwa mara.
Tumetoa utabiri huu wa msimu wa mvua za vuli kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 5, lakini tunaendelea kufuatilia ile mifumo ya hali ya hewa. Kwa hiyo endapo kutakuwa na matukio ya mvua kubwa ambayo inaweza kuleta athari zozote, tunatoa tahadhari. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwasisitiza wananchi waendelee kufuatilia taarifa zetu za hali ya hewa tunazozitoa za kila siku. Katika zile taarifa za kila siku ndio humo ambapo tutatoa na tahadhari. Lakini pia tuna taarifa za siku 10 ambazo ni mahususi kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kwa wakulima hizo ni taarifa nzuri sana ambazo zikiweza kutumika vizuri zinaweza kuongeza tija katika kilimo.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Mvomero ndugu Festo Kiswaga ameishauri mamlaka kutumia lugha rahisi kwa wananchi wakati wa kutoa elimu ya hali ya hewa ili kuwafanya wananchi kuielewa kwa urahisi.
Lakini jamii ambayo ndio inatakiwa ipate taarifa ya hali ya hewa inatakiwa ipelekwe katika lugha laini, lugha ambayo inaeleweka kwa nchi nzima. Unajua tuna makabila mengi na wakulima hawa ambao na wafugaji wanaotumia hali ya hewa ni watu wa kawaida, ni watu ambao hawajaenda shule lakini kazi wanazozifanya mnafahamu kabisa kwamba ni kazi ambazo zina heshima, ndio wanaolisha taifa hili. Pia kutumia hata mamlaka za kule chini za serikali za vijiji na vitongoji ni muhimu sana, ili sasa wale wananchi wawe wana uwezo wa kupata taarifa kutoka kwa watu ambao lugha yao ni laini zaidi.
Mkutano wa baraza la wafanyakazi wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania unafanyika mkoani Morogoro ukiwashirikisha wadau mbalimbali wa kimaendeleo wa mamlaka hiyo. Robert Mayungu, Azam 2.
Naam, lugha.